Haisi zimegoma, tunaomba tupande guta, haisi zifungiwe, tupe makosta.
Katikati kabisa ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Usafiri uko mwingi, bajaji yako ya kutosha, tunaenda hatuna shida.
Kwa wagome wasigome, nyewe maisha yanaendelea.
Hata kama mwaka mzima.
Siku mbili mgomo huu wa daladala ukiendelea katikati ya jiji la Arusha, na pengine ni kutokana tu na msigano uliopo kati ya watu wa Hiace kwa maana ya vigari vidogo hivi pamoja na bajaji.
Bajaji ziendelee na guta ziendelee, haisi iondoke, maana zimezidi kutunyanyasa.
Kuna wageni mbalimbali wanatoka sehemu nyingi. Anaposikia hizi kashikashi kama hizi, mfano mtu anataka kuja kuwekeza, anaanza kufikiria naenda kuwekeza, kuna migomo kama hii, kuna muda ana doubt, unaona eh? Kwa hiyo lazima serikali nayo iangalie kwa namna moja au nyingine kwamba kama unaona watu haisi wanawasumbua, mbona da imewezekana, kwa nini Arusha isiwezekane? Na Arusha na Dar ukiangalia ni kama vile tunashabihiana. Dar tu ni mji maarufu, Arusha ni mji wa kitalii, na Arusha inaingiza mapato makubwa sana kwenye nchi mama.
Mwenye guta haya, mwenye miguu haya, mwenye lori haya, lakini hali ndivyo ilivyo.
Serikali inatakiwa iingilie hii kitu kati, kwa sababu unaona watu wanapata shida hivi kama hivyo. Unaona hao wanafunzi wamepanda nani saa hizi, muda umeisha, wamechelewa kwa sababu wanakaa kituoni, hakuna usafiri wowote.
Tunapata shida, tunatembea na miguu, maguta ndio tunapakia virikuu. Sasa tumlalamikie na serikali.
Shida hasa ni nini?
Ni usafiri umekuwa mgumu kwa sababu haisi zimekataa, zimeweka mgomo kwa sababu eti kuna bajaji zinabeba, kwa hiyo bajaji zinasumbua, haisi wameshindwa kufanya nani kazi yao, kwa hiyo wameamua kugoma kuanzia jana. Kwa hiyo tunapanda maguta guta kutoka Uswahilini mpaka mjini hapa ni 1000.
Haisi wao hawataki sisi tufanye kazi, sasa tufanye wapi kazi?
Sasa mmeshindwa kulimaliza kabisa hili jamani, mpaka angalia watu wanapanda vile, ni hatari kidogo.
Sasa haisi wenyewe sasa ndio wanaamua kugoma sababu tulikubaliana. Hatujaongeza nauli, hamna mtu aliongeza, tunabeba nauli ile ile ya kawaida 500.
Kule kwetu Nduruma wamefunga kabisa, yani magaisi hawaji kabisa. Sasa hivi guta ndio wanatupeleka kwa shilingi 2000. Mimi nimetoka Nduruma nikapanda pikipiki mpaka Usa, nikaja mpaka nikapanda basi la kutoka Moshi kuja mjini.
Ifike sehemu serikali iingilie tatizo hili ambalo limeonekana kuwakwaza wakazi wenyeji wa jiji la Arusha hapa na pale. Jamani, kila la heri, mimi naondoka na niwatakie safari njema.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.